Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa nawaletea taarifa ambazo msemaji wa klabu ya Azam, huyu ni afisa habari wa Azam maarufu kama kwa jina la Zaka Zakazi. Sasa Zaka Zakazi amewatupia dongo wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo wa leo. Sasa Zaka Zakazi amesema nini? Zaka Zakazi bwana anadai kwamba, anasema kwamba Simba ndio timu pekee ambayo mwamuzi anatoa kadi nyekundu mbili kwa pamoja kwa mchezaji wa timu pinzani. Umeona, hilo ni dongo ambalo Zaka Zakazi amewapa, na tunashuhudia kuna mchezo mmoja ambao Simba naona ilikuwa ni zidi ya Fountain Gate wale ambako mwamuzi alionyesha kadi mbili kwa mkupuo kwa wakati mmoja, akiwa nyekundu na njano ili mchezaji yule atoke. Anasema tena Simba ndio timu pekee ambayo wapinzani wakiwa imara watapewa kadi nyekundu ili wapungue, alafu itafutwa baadaye wakishinda. Amewaambia tena Simba kauli ya pili hiyo kuelekea mchezo wao. Tena amewakumbusha kwamba Simba ndio timu pekee ambayo washambuliaji wao wakishindwa kufunga kwa wapinzani basi wanafunga golini kwao, yani wanajifunga wenyewe golini kwao. Hilo ni dongo nyingine ambalo huyu Zaka Zakazi amewatupia wekundu wa Msimbazi Simba. Pia anasema Simba ndio timu pekee ambayo walimwekea kinyesi mwenyekiti wao Dalali. Sasa tunaona hii ni moja ya zile shamra shamra na yani zile amshamsha kuelekea mchezo wao ambao Mzizima Derby ambao inatarajia kupigwa siku ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku. Sasa tunaona Zaka Zakazi anaongea haya kama kuwatania na kwa kejeli klabu ya Simba. Je, wewe una maoni gani? Ni sahihi kuongea kauli hizi kuelekea mchezo wao au unaona ni sahihi vyombo na mamlaka husika labda zimwangalie Zaka Zakazi kwa kauli anazoleta? Ni kama kuna ujumbe fulani hivi anatuma kama ukizingatia kwa undani zaidi. Asante sana, endelea kusikiliza na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali.